بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Safar mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Hadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na موضوع ليس المؤمن بالطعان واللعان. Tulifika قول المصنف حفظه الله قال: عن سمرة بن جندب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تلاعنوا بلعنة الله ولا بغضب الله ولا بالنار. رواه أبو داود وحسنه الألباني. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa makatazo dhidi ya baadhi ya mambo ambayo ni maovu kwa Muislamu kusifika naye, asema: la talaanu bila'natillah. Watalaunu huwa tabadulu al-la'n, watu kulaaniana, huyu mlaani mmoja na mmoja mlaani mwenzake. Mtume sallam ametukataza bi an yusbiha sha'nu an-nasi wa haluhum la'na ba'dihim ba'dha au du'a ba'dihim ala ba'dhin bighadabillah, ikawa jambo lao hawa watu na hali yao ni kulaaniana, baadhi ya wao kuwalaani wengine, walaaniana au kuombeana ghadhabu za Allah, yani hawa waombea hawa Allah awaghadhibikie na hawa wapiza na hawa, au dua ala ba'dihim bin-nar, au kuombeana na kuwapizana baadhi ya wao Allah awatie motoni. Amekasirishwa na ndugu yake kidogo tu, Allah kuchome na moto wewe, amwapiza na moto. Au bisakhatillah au nahwi dhalik, au hasira za Allah, Allah kukasirikie au mfano wake. Fanaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalika, Mtume sallam amekataza kutokamana na tabia hii na maneno kama haya ametukataza, li'annahu yatanafa ma'a ma taqtadhihi al-ukhuwatu al-imaniyya, kwa sababu kitendo hiki cha mtu kumlani mwenzake ni kinyume kabisa na yale yanayotakikana katika undugu wa Kiislamu. Sababu yatakikana mtakie ndugu yake kheri, si kumtakia shari na kumtakia uovu. Lianna ukhuwata al-iman taqtadhi ar-rahma, undugu wa kiiman wataka kwetu sisi tuoneane huruma, wal atf na upole, wadua bil khair na kuombeana khairi, istighfar lilmuslimin, والدعاء لهم بالجنة والنجاة من النار, kuombeana khairi, kuombeana istighfar, kuombeana dua watu waingie peponi na Allah tuokoe na moto. Haya ndio atakana mtu amwombee mwenzake. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Hivi ndivyo Allah alivyowasifu waumini wenye kuombeana dua, si kuwapizana. Sababu wako watu ambao shughuli mushaghil ni kuwapizana tu, na wako watu dini yao haswa ni kulaani tu, kama vile Mashia.
Dini yao ni kuwalani masahaba. Sallallahu alaihi. Qala والدعاء لهم بالجنة والنجاة من النار ونحو ذلك. وكلما قويت هذه الرابطة قويت هذه المعاني. Kila ule undugu wa kiimani ukiwa na nguvu zaidi, haya mafungamano haya yakifungana kisawasawa zaidi, ndio maana haya yana nguvu zaidi. Bimaana watu wazidi kuombeana kheri, watu wazidi kutakiana kheri. Na hili hutalipata isipokuwa kwa wale ambao wapendana kwa ajili ya Allah kikweli, kwa ajili ya Allah. Ama wale ambao wako kwa ajili ya dunia, hawawezi kupata jambo hili kwao. قال أما التلاعن والدعاء بغضب الله وبسخطه أو بالنار فليس هذا من مقتضيات الأخوة، بل هو دليل على ضعفها ونقصها بلا شك. Watu kulaaniana, kuwapizana kuwa Allah wakasirikie baadhi ya wao kwa wengine, au kuombeana moto, mambo hayaendi kabisa na imani na kile kinachotakikana kwetu sisi kama waumini, bali hii ni dalili ya udhaifu wa imani na upungufu mkubwa wa imani. ولهذا يجب على المرء أن يتقي الله جل وعلا في إخوانه المسلمين، وأن يحذر أشد الحذر من ذلك، لأنه باب من الإثم خطير وفيه الحرج وفيه الهلك. Sababu hii asema ni wajibu kwa mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ndugu zake Waislamu, atahadhari sana na jambo hili, sababu ni mlango wa dhambi wenye hatari sana. Tutaona huko mbele hadithi hapa atataja hatari ya mtu kumlani mwenzake, sababu ikiwa hastahiki ile laana, ile laana ageuke arudi kwake, wal billah. Waonaje mtu kwa siku yualani kama mara 20 30, alani tu, ile laana ageuke arejea kwake, kisha kwambia maisha magumu. Na wewe angalie vizuri wale watu kulani lani wale kitu kidogo, laanatullahi alayk, utawakuta maisha yao yana dhiki sana, kwa sababu ni kama ajiapiza mwenyewe. Yule anayemlani kama hastahiki kulaaniwa, ile laana yake yarejea kwake, na hii ni hatari kubwa sana, bali ni mlango wa maangamivu. روى الإمام أحمد في مسنده وابن ماجه في سننه والبخاري في الأدب المفرد وغيرهم من حديث أسامة بن شريك رضي الله عنه قال: شهدت الأعراب يسألون النبي صلى الله عليه وسلم: أعلينا حرج في كذا، أعلينا حرج في كذا، لأشياء ليس بها بأس. Na hii mara nyingi utaipata kwa watu ambao hawajafikiwa na ilmu ya dini. Kuna vitu vingi waulizia, hii na hije na hije na hije yafaa na hije. Sasa maswali mingi sana mara nyingine yatokea kama hivi. Na kuna vitu vingine vya kawaida tu, mtu anaweza kuuliza yafaa kula pojo? Yafaa. Na kunde? Yafaa. Na mboga za mchicha? Yafaa. Na spinach je? Yafaa. Sasa utauliza mambo mangapi ya? Njoo utafute ilmu, utajua qaida tu moja, al-aslu fil ashya al-hill wal ibaha, mpaka ije dalili iseme kuwa kitu fulani haram kama nyama ya nguruwe na kwa mfano nyama ya mbwa na wengineo. Sasa hivi vitu ambavyo havitumiki ni vichache sana, ni vichache ukipima vile ambavyo ni halali, ni vichache sana. Lakini hivi ataka wewe usome. Sasa mabedui walikuwa wakija kwa Mtume sallam wakimuuliza maswali mengi kama haya. Je, hii yafaa? Yafaa. Je, hii sasa mwisho yao ni kama mfano wa nini? Ni kama mfano wa sasa ni kupita mipaka katika kule kuuliza. Kuuliza sana. Na hii ni kwa sababu walikuwa hawajafikiwa na ilmu wale. Ndio maana wakiwa wauliza namna hii. Kwa sababu mara nyingi watu wakiishi katika baadhi, wakiishi mbali, hawafikiwi na ilmu kule. Si kama wale walioishi katika miji ambayo husomeshwa. Kwa Mtume sallam akawa wamuuliza li ashya laysa biha ba's, wamuuliza vitu ambavyo havina neno ni kuvifanya. Faqala lahum, Mtume sallam akawaambia kuwafanyia ikhtisar, ibadallah وضع الله الحرج إلا من اقترض من عرض أخيه شيئا فذاك الذي حرج وهلك. Allah amewaondolea uzito Subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kwa yule aliyefanya nini? Illa man iqtarada min 'irdi akhihi shay'an, ay iqtata'a min 'irdihi bi an yanala minhu sabban au waqi'atan au intihakan li'irdihi au shatman au ghibatan au namimatan au ghayra dhalika min at-ta'addiyat al-athima, isipokuwa yule ambaye ameingilia heshima ya ndugu yake, akamtusi, akamzungumza vibaya, akamtukana, akamsengenya, akamfanyia umbea na mengineyo katika mambo ambayo ni mabaya, maovu ya kupita mipaka. Haya ndiyo haramu, yako wazi uharamu wake. عن أم الدرداء رضي الله عنها قالت: سمعت أبا الدرداء رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا لعن شيئا صعدت اللعنة إلى السماء. Mja anapolani chochote, wakati mwingine mtu alani mpaka mnyama wake, ama alani mali yake fulani, gari yake, alani chochote kile ukikilani, ama binadamu mwenzako kamlani, ndugu yako kamlani, ile laana yapanda juu mbinguni, ile laana fulani yapanda juu mbinguni. Fatughlaqu abwabu samai dunaha, lakini milango ya mbinguni yafungwa, haikubaliwi kupita ile laana, yabanwa milango, haipiti ile laana. Thumma tahbitu ila al-ardi, ikiwa imefungiwa kule juu yarejea kwenye nini? Kwenye ardhi chini. Fatughlaqu abwabuha dunaha, pia milango ya ardhi yafungwa isifike huku, ya wakatikati. Thumma ta'khudhu yaminan wa shimalan, kisha ile laana yaenda kulia na kushoto. Fa idha lam tajid masaghan, haikupata mahali ambapo pastahiki, pale ulipoipeleka pastahiki, rajaat ila alladhi lu'ina, yarejea kwa yule aliyelaaniwa. Sasa imeangalia kuna njia, nani alaaniwa? Ni yule. Haya, wacha imwangukie yule alilaaniwa. Fa in kana lidhalika ahlan, ikiwa yuwastahiki kweli kulaaniwa, basi ile laana itamshukia. Wa illa raja'at ila qailiha, ikiwa hastahiki yule aliyelaaniwa, ile laana yageuka yarejea kwa yule aliyelaani, yamrejelea mwenyewe. Rawahu Abu Dawud. وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يرمي رجل رجلا بالفسوق ولا يرميه بالكفر إلا ارتدت عليه إن لم يكن صاحبه كذلك. رواه البخاري. Hatomtupia mtu mwenzake tuhuma ya ufiski akamuita fasik, au tuhuma ya kufra akamuita kafir, isipokuwa itamrejelea mwenyewe. Ikiwa yule aliyemzungumzia maneno hayo hastahiki hayo, itamrudia mwenyewe. فعندما تصدر اللعنة من المرء على غير مستحق لها من الجماد أو الحيوان أو الناس فإنها ترجع إلى صاحبها. Kulaani ikitoka kwa yule mwenye kulaani, kwa yule asiyestahiki, akalaani kitu ambacho hakina uhai, alaani gari, alaani nini, au alaani hayawani, au akawalaani watu ambao hawastahiki, ile laana yamrejelea mwenyewe. Fakam min al-la'anat satarji'u ala man kana mukthiran min al-la'ni mustadiman lahu, laana ngapi zitamshukia yule anayekithirisha kulaani watu, anayedumu kuwalaani watu. Kuna watu wakizungumza bwana akikasirisha tu kidogo, la'natullahi alaik, la'natullah. Laana ngapi zitakushukia wewe? Kule kupenda kulani lani, hakuna faida yoyote upata ndani yake. Fala tazalu tatawala alayhi wa tahillu alayhi wa yakunu huwa almutasabbibu linafsihi bihululiha. Laana zamteremkia yeye mwenyewe tu, na aliyesababisha ile laana kumteremkia nani? Ni yeye mwenyewe aliyelaani. وعن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لعن المؤمن كقتله، متفق عليه. يعني في الإثم، katika dhambi kumlaani mu'min ni kama kumuua, dhambi yake ni kubwa mno, katika kabair dhunub. Mtu achunge kumlaani mtu, tendo ovu sana. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر، متفق عليه. Kutukanana kwa Uislamu ni ufasiki, Mtukana muislamu mwenzako ni fisq. Wa qitaluhu kufrun, na kumpiga vita ni kufr, na hii ni kufrun duna kufr, la yukhrijuhu min al-millah, lakini katika kabair dhunub, katika madhambi makubwa, pamoja na kuwa sio kufuru inamtoa katika Uislamu, kwa ushahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala sema wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, wamepigana lakini Allah akawaita nani? Waumini. قال إن صيانة المرء للسانه عن اللعن والسب والفحش والبذاء يعد من كمال الخلق وجمال الأدب. Mtu kuzuia ulimi wake kutokamana na kulani na kutukana na kuzungumza maneno machafu, hii yahesabika ni katika ukamilifu wa akhlaq, wa tabia njema, katika adabu nzuri. Wa huwa unwanun ala salahi al-insani wa falahihi, ndio kiini cha mtu kufaulu na kutengenea, kuchunga ulimi. Fayambaghi ala almuslimi an yattaqi Allah jalla wa ala, ni wajibu juu ya mu'min amche Allah jalla wa ala, wa an yahrisa ala siyanati lisanihi wa islahi adabihi, awe na pupa katika kutengeneza mwanzo kuchunga ulimi wake na kutengeneza adabu zake, wa tahdhib khuluqihi, wa tahdhibi khuluqi kadhalika akhlaq zake azitengeneze, aziboreshe. Walibtiadi an tilka sifati dhamima, na ajiepushe na sifa hizi mbovu zilizosimangwa. Musta'inan ala dhalika billahi jalla fi ula, atake msaada kwa hilo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Fahuwa subhanahu alladhi yahdi li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa hu, wa yasrifu an sayyi'iha la yasrifu an sayyi'iha illa hu. Allah ndiye anayewaongoza waja wake katika akhlaq njema, na yeye ndiye anayewaondolea tabia mbaya. Inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum, kama vile riziki, wengine ni matajiri, wengine ni maskini. Pia katika akhlaq kuna watu ni matajiri wana tabia nzuri nyingi, na kuna wengine maskini. Shekh hana huyo, tabia zake mbovu, atakikana amuombe Allah sana, amuombe Allah amuongoze katika akhlaq njema na amweke mbali na tabia mbaya sana. Mu'min atakana amuombe sana Allah jambo hilo, hasa katika huu wakati tunaoishi wa watu wa ajabu ajabu. Leo subhanallah, waweza kumwona mtu mwenye tabia mbaya asifiwa, aonekana yule ndo mjanja. Tapeli, mtu tapeli yaibia wenzake kwa ujanja ujanja, wasikia wewe yule achana naye bwana, yule peke yake yule janja kweli kweli. Na kuna watu wengine wana tabia, wakisikia mahali mtu asifika na tabia mbovu, wataka wao pia kwao wasifike na tabia mbovu. Sio fahamu? Yani wewe ukimwambia dah, kuna kijana mmoja pale mwizi kweli kweli, yule mwizi wewe hujaona mwizi wa kwetu, kule kwetu kule kuna wai. Sasa ndo sifa hii, yule hana wizi wote, kule kwetu kuna wizi kuna mwizi kuliko yeye. Yule bwana mbona mjanja mjanja, tapeli wenzake. Tapeli gani yule? Mimi na ndugu yangu tapeli kweli kweli. Yani aona kama ni kheri, yani ajisifu nayo. Yule mshirikina, wewe wajua nini bwana, kule kwetu kule kuna washirikina kule, huwa wapanda juu ya mabamba usiku usiku. Ndio nini? Kwani watu yatakhabathun, yani kila mmoja atoa mwenzake muovu kuliko mwenzake. La la. Kwa huu wakati huu katika asri tunaoishi, tabia za watu zimeharibika. Na hapa tukisema hivi hatuzungumzii ule wakati, wasema watu wa wakati huu hawasaidiani katika kuelekezana kwenye kheri. Wengi wao utaona wengi wao waelekezana katika nini? Katika uovu. Kwa hivyo Muislamu atakana achunge sana na amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala ampitishe salama. Kule kupita salama ni neema Allah akikupa, na umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala katika dua yako akuelekeze katika akhlaq njema, kwa sababu hakuna mwenye kuongoza watu isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala peke yake. Tasta'in billah subhanahu wa ta'ala bidua, wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.